Nile na unipatie mavazi nivae na unilinde. Basi nitakaporudi nitakupatia fungu la kumi katika vyote ulivyonibariki navyo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. He's making a vow. Hajapata chochote. Kwanza wakati huu amelala msituni kwa sababu anamuogopa Esau asimpate pale akamuua. Ila anamwekea Mungu ahadi ya kwamba ukinilinda vile navyoenda na niende na nifike salama na nipate chakula. Unajua kusema ukinibariki ama hapo umeona when you bless me. Tusome vizuri jamani. Mimi sioni kama alimwambia na ukinibariki. Mimi naona kama anasema yaani chochote kile utakachosema leo kinafanyika. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa maagano na Mungu anaheshimu maagano. Kuna vitu vingi sana vilikuwa vifanyike, lakini Mungu. Do you know the Israelites were promised land that was not their own? Wakaahidiwa nchi ya Mhiti, ya Myebusi, ya Mhivi, ya Moabi, na watu wote zile kabila zote walikutana nazo njia, na wakagawa yale mashamba, wakajigawia, na kila kabila lililoinuka kinyume nao. Sikia kile maandiko yanasema, Bwana aliwapiga mbele yao, because it was a covenant. Mungu anaheshimu maagano. Mungu anaheshimu kiapo. Mungu anaheshimu covenant. Now when you make a covenant before God, labda ushindwe wewe, lakini Mungu hawezi shindwa. Mungu hawezi shindwa. Labda sisi wenyewe tushindwe. Labda mimi niweke maagano na nikose kutimiza sehemu yangu, lakini yeye Mungu yuko tayari kutimiza sehemu yake. Kwa hivyo leo you will get an opportunity to speak unto the Lord. Utapata nafasi ya kuongea na Mungu. Sijui utakuwa unatakaje, sijui mimi, sijui wewe unataka nini. Unachotaka wewe ni tofauti na kile ninachotaka mimi. Ndio maana nikasema ya kwamba I will not pray for people, kwa sababu nikikuombea labda nitakuombea na biasness, labda nitakuombea nikiweka mahitaji yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mwenyewe ndio utakuja kwa madhabahu, ndio utaongea na Mungu. Najua kuna watu wengine hapa wanataka kazi, wengine wanataka ndoa, wengine wanataka promotion, wengine wanataka mambo ya elimu, wengine wanataka, yani kila mtu kuna kile kitu anachotaka. Ndio maana alipokutana na Ibrahimu kuna ile ahadi alimpatia. Na mambo haya yalipofanyika, mlango wa 15 katika Mwanzo, tukifika mlango wa 17, Bwana amekuja kuthibitisha kiapo chake. Tusome 17 verse 1. And when Abraham was 99 years old, Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mtakatifu, nami nitafanya agano langu